Hii dunia bila sisi haiwezi kunoga na sio salama.
Mimi ni afisa biashara katika shirika la reli. Mimi ni msimamizi wa masuala ya biashara katika stesheni ya Dar es Salaam. Mama yangu mzazi ndo mtu ambaye alinihamasisha mimi kuingia katika masuala ya kibiashara, kwa sababu yeye alikuwa ni mjasiriamali na nilikuwa namuona tangu nikiwa mdogo kwamba anajishughulisha na shughuli mbalimbali za kiujasiriamali katika uuzaji wa duka na vibiashara vingine vidogo vidogo kwa ajili ya kujipatia majukumu nyumbani. Katika stesheni hii ya Dar es Salaam nahusika zaidi na usimamizi wa biashara. Ninaposema usimamizi wa biashara, yani ninamaanisha ukataji wa tiketi, kuhakikisha abiria wote ambao wanafika katika stesheni ya Dar es Salaam wamehudumiwa kwa kupatiwa tiketi, vile vile kuhakikisha mzigo ambao unastahili abiria kupanda nao kwenye treni, abiria amepanda nao kama inavyostahili. Vile vile mizigo ambayo imehifadhiwa na iliyopotea imetunzwa katika maeneo maalum mpaka pale ambapo abiria atahitaji kuichukua. Na vile vile tuna huduma ya chakula ambayo inatolewa katika treni zetu. Mimi kama msimamizi ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba huduma hii ya chakula kimeandaliwa katika mazingira mazuri na kimeingizwa katika treni zetu kwa ajili ya kuwahudumia abiria. Najivunia kwamba sisi kama shirika la reli, mimi nikiwa mwanamke, nimekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao tumeanzisha SGR. Kwa sababu huu ni mradi mkubwa sana ambao shirika lilikuwa lina usubiri kwa hamu na taifa pia lilikuwa limewekeza nguvu nyingi. Lakini mimi nimekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao katika stesheni hizi za SGR, yani katika shirika la reli, nimekuwa ni miongoni mwao. Ukiangalia stesheni ya Dar es Salaam ni stesheni kubwa sana. Ni stesheni ambayo inatumiwa na abiria wengi sana. Kwa siku takriban abiria 10,000 wanapanda na wanashuka, wanaenda katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo najivunia nimekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao kwa namna moja au nyingine nimeweza kusaidia Watanzania wengi kufanya shughuli zao za kijamii. Wameweza kusafiri kwa wakati, wameweza kuhudumiwa kwa wakati, na Watanzania wengi wameonyesha mwelekeo chanya kwamba wamefurahia huduma yetu na wanaendelea kutumia huduma zetu za TRC.
Hii dunia bila sisi haiwezi kunoga na sio salama.